Naunga mkono kwa upande wa hiyo kukosa uzoefu. Labda sasa ni mtu ndio umekuwa, lakini sasa ile wakati ya kusimama tu alafu kuanza kuongelesha watu. Haya, sometimes pia kuna accent, like maybe mtu anasema nini, maneno yangu haitakuja kwa njia ambayo itapendeza watu, ama yani maneno yangu labda nitateleza, kitu kama uoga tu.
Au unasema sasa tuko na mambo matatu nimesikia mmejibu. Ya kwanza, usipojiamini, nataka kutumia lugha hii ambayo ni ya vijana. Kijana hata akitaka msichana na ajui vile ataongea, atakuwa tu anamwangalia tu, lakini hata saa ingine anakuwa mzee. Mimi nimewahi kutana na mama alikuwa mwalimu, alikuwa accountant, na katika maisha yake alifundishiwa Bwana asifiwe, haleluya, haleluya, hii ni dhambi, hii ni dhambi. Mpaka sasa yeye alikuwa anajua hata ile mambo ya kufanya ile tunasema namna gani, kuongea mahusiano, kufanya uhusiano na urafiki ya kuoa na kuolewa. So kama kijana angemwambia ninakupenda, ana shetani ashindwe katika jina la Yesu. Sasa huyu kijana yangu, maana hakuzoea hiyo mambo, alienda mpaka akakuwa mtu mkubwa, hata anafanya kazi, lakini kuna vitu alimiss. Bwana asifiwe. Hivyo nataka kusema kuna vitu usipojizoesha kuongea utamiss. Kwa hivyo ni vizuri kuongea, ongea iharibike. Ongea iharibike. Iharibike leo, kesho itaharibika. Iharibike leo, kesho iharibike kidogo, mwisho utakuwa sawa. Utakuwa sawa. Lakini ukisema uongee kwa sababu itaharibika, nani utakosa hata vitu ya maana. Unasikia huyu alikosa mwanaume, na baada ya kuongelesha yeye aliolewa. Nakumbuka niliongelesha akaolewa, na Mungu akamsaidia. Baada ya kuongelesha yeye, alipoolewa akazaa mapacha. Lakini ya pili akapata tu yake moja, na maisha ikaendelea. Salimia jirani, mwambie chunga usipoteze. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo ninaomba kuna hiyo uoga ambaye mtu anashindwa kuongea kwa watu, na hii inakuwa shida hata katika familia. Usipojua kuongea, hata utaoa msichana ya mtu na atakupiga kwa nyumba, na kumbe huyu msichana ana makosa, ni kwa sababu hauongei. Sasa kama uongei ni mpaka akupige, sasa ndio ukashirike uongee. Leo unasikia kuongea. Watu wenye unaona wanafaulu sana ni kwa sababu walikubali kuanguka. Aliongea mbaya na akafundi. Unaona, kwanza katika kujua hizo lugha za watu, wakati mwingine watu wenye wanajua lugha nyingi za watu ni kwa sababu ni wepesi wa kuongea, na hata wakati anaongea anaharibu hiyo lugha, maana si yake, lakini sasa anarekebisha, na mwisho mwenye hakutaka asiharibu ili asiseme neno mbaya, anabaki ajui hiyo lugha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jambo la kwanza kwa vijana tulikuwa na wao, naomba tuondoke kwa mambo ya kuogopa kuongea. Jifunze kuongea. Haya. Na kitu gani inaleta jambo la kwanza mtu kuogopa kuongea, tumesema ni kukosa kujiamini. Na Biblia inasema ya kwamba waoga hawataenda mbinguni. Hivyo kuwa muoga kuongea, hata pia mbinguni si rahisi sana uende. Jambo la pili linafanya mtu kukosa kuongea, mtu akiwa anafanya dhambi, dhambi huwa inashtaki mtu. Hata kama mtu ni mjasiri na anafanya dhambi, akifika tu mahali penye watu wanaongea maneno ya Mungu, shetani hiyo anaanza kumwambia utaongea namna gani? Unajua vile ulifanya, hata labda wanajua, anaanza kuonyesha hata wanajua. So huyo shetani anaanza kuwekea baria. Bwana asifiwe. Haya ni mambo mawili ambaye Inaweza kusababisha mtu akose kufanya nini? Akose kuongea. Jambo la tatu ni aibu, mtu kukataa kuaibika. Sema kuaibika.
Kuaibika.
Yaani ati mtu ajue mimi sina hata shilingi moja, nani atanionaje? Bwana asifiwe.
Amen.
So watu wengi ambaye hawataki kuaibika na hawataki wajulikane vile walivyo, wanashindwa kuongea, maana anaona akiongea hiyo maongezi itasababisha aandamwe na ajulikane hali yenye yako. Lakini ni afadhali ujulikane hali yenye uko na kesho upone, maana mtu mwenye anaongea atajulikana leo na kesho atapona. Bwana asifiwe.
Amen.
Jinsi.
Kuwa Mungu. Naposema siwezi, siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kukushika mkono wako.